Katika kijiji cha Matathia, kaunti ya Kiambu, baada ya jamaa wa jina Benson Wanjohia kumuua mkewe kwa kumkatakata kwa kisu kisha kumwacha mwanawe na majeraha mabaya ya kisu. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa eneo hilo Adamson Furaha amesema kuwa inadaiwa kumekuwa na mgogoro wa kifamilia kwa muda uliopelekea mauaji hayo.
Niliweza kupigiwa simu na nikafahamishwa kuhusu jamaa anaitwa Wanjohi. Kwanza aliweza kumuua bibi yake, alafu kutoka hapo akaweza kujitia kitanzi, na kutoka hapo tuliweza kufahamisha maofficers wetu. Bibi yake ya kwanza alikuwa ameaga kitambo na akaoa huyu bibi wa pili, na kutoka hapo alipofika mahali bibi yake anakaa, maana hawakai pamoja, aliweza kumkuta bibi yake na msichana wake na akamkata msichana wake kidole, majeraha kidogo kidogo, lakini bibi yake akaweza kumkatakata mpaka akaaga.
Mahuzunika kwa hii mambo tumeipata. Huu namuita anko alifanya mambo baya, aliua bibi yake akamkatakata, na alikuwa na mtoto, hata yeye alikuwa amemkatakata kichwa, lakini mtoto hakukufa, akajifisha akatoroka. Huo mzee, kulingana na vile msichana alisema, huo mzee alipigia mama yake simu kitu saa 3 ya usiku, akamwambia anataka kukula. Ndio mama yake akafungua nyumba akampatia chakula. Ndio kukaakaa, kulingana na vile msichana alisema, akatoa panga akaanza kumkatakata.
Huyu mzee baada ya hiyo kitendo alitoroka usiku na hivi.